Uliingia katika sanaa mwaka 1998, sanaa ya uigizaji.
Ndio.
Ilikuwaje ukaingia katika sanaa ya uigizaji?
Wakati ule ndo TV zilikuwa zinaanza miaka ile.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni ITV na Channel 10.
Mm.
Nadhani ndo zilikuwa hizo.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tuko nyumbani tunazungumza na wifi yangu ambaye ni mpenzi wa mdogo wangu, alikuwa hajaoana wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo katika kuzungumza TV sijui na hivi watangazaji tunawazungumzia kama hivi Sofia Mgaza, najua nani nani, okay.
Mhm. Mm.
Sasa akasema mimi yule kwa mfano Sofia mimi dadangu, unaona.
Mhm.
Wakati akimzungumzia dada moja anaitwa Blandina Mongezi ambaye alikuwa mtangazaji pale na ya top kabisa wakati ule, ya alikuwa anatangaza.
Mm. Alikuwa mtangazaji wa kituo cha ITV. Okay.
Watu wengi tulikuwa tunampenda, tunamfuatilia. Akasema mbona yule dada yangu? Bwana acha utani. Akasema no, ni dada yangu kweli. Okay, kama ni dada yako basi mimi nataka kuingia kwenye TV, nataka nicheze nani michezo ile.
Mm.
Wakati huo ndo wako kina Mzee Jongo na nani mambo hayo na mambo hayo.
Na kina Onyango na mambo hayo.
Ya vikundi hivyo ndo alikuwa anafanya.
Mm.
Kwa hiyo akasema basi okay, ngoja mimi nitamtafuta dada, nitamwambia.
Mm. Mm. Mzee Jongo wakati ilikuwa ni Raha Leo eh?
Raha Leo ya.
Mhm.
Basi. Kwa hiyo akaenda yule dada, akatafuta dada yake, akaongea naye dada akamwambia okay, basi mimi nitakupa nani address, mwambie aende siku fulani tarehe fulani aende kwenye nani hiyo sehemu anafanya kikundi cha wanafanya mazoezi Raha Leo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwanza mimi nilikuwa nataka nimuone Blandina. Yeye tena ananiambia niende kule. Mimi nitegemea angeniambia njoo tuongee, alafu nimuone kama Sofia hivi nijipendekeze kwake, unajua wakati ndo star na mimi nipate marashi marashi ya ustar.
Ehe. Eh.
Sasa akaniambia tu nenda kwenye okay, akasema lakini shida yangu ni kwenda kwenye kundi.
Ehe. Eh. Mm.
Nikaenda.
Mm.
Siku ya Jumamosi, walikuwa wanafanya mazoezi Jumamosi pale Kariakoo mtaa wa Agrey.
Mm.
Kule chini chini kabisa. Basi nikaenda, kufika pale nikakuta wazee pale kina Mzee Jongo, kina Mzee Onyango, kina bibi nani yule Nyakomba na wengine wengine wengi.
Mm. Mm.
Basi kufika pale nakwambia nikawaamkia, nikafika nikawa mimi nimetumwa nani, mimi niliomba kwa nani Blandina Mongezi. Blandina Mongezi, sawa, tumeshapata salamu zako, kaa hapo. Nikakaa. Basi wakaanza kufanya mazoezi.
Aha.
Fanya mazoezi, fanya. Uangalie mama tunapofanya, mie ndio.
Eh, eh, eh.
Wakafanya wakamaliza. Akamwambia basi tuonane Jumamosi ijayo.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Basi huwezi kuamini Sofia, hizo Jumamosi ijayo zilienda miezi 6. Na kila Jumamosi naambiwa nije, nafika pale na waangalia tu wanapoigiza, kimaliza, mama Jumamosi tena eh?
Bila kuitwa.
Haya Jumamosi hivyo. Miezi 6 nilipiga.
Unaenda kuwa mtazamaji.
Sasa mama yangu alikuwa ananisupport.
Eh. Mm.
Yaani mimi nilipata bahati, wazazi wangu walikuwa wananisupport. Kwa hiyo kila wakati mpaka ikafika mahali nikasema mimi nimechoka. Kila siku naenda siigizi chochote.
Mm.
Akasema no no no, wewe endelea kwenda, huwezi jua.
Mm.
Basi haya. Kwa hiyo mpaka siku nilipopata sasa nafasi ya kuigiza, sikuwa excited tena kwa sababu nimesubiri sana, yani kiukweli nilifanya tu na kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Na nakumbuka siku hiyo ilikuwa mchana wa saa 6 pale Tabata relini pale.
Mhm. Mm.
Tumeenda pale na gari letu la ITV, tumepaki pembeni, wale wameenda kuigiza, mimi nimekaa kwenye kiti kama kawaida yangu, nasubiri tu maana nishachoka na ile mchana siwezi kutoka tena kwenda kuangalia.
Mm.
Kidogo akatumwa mtoto, wewe nenda kamuite nani yule mama pale, mama Mzee Jongo akaniambia, nenda kamuite mama yule.
Eh. Mm.
Suzi, nenda kamuite. Mtoto yule akaja akaniita, wewe mzee nani mzee Jongo anakuita uende kule.
Mm.
Leo naitwa. Nikashtuka, ngoja niende. Nikaenda paka pale. Fika jua kali ile lini pale wamekaa. Akaniambia mama unaigiza.
Mhm.
Kwa hiyo nakupa dakika 5 tafuta jina ili uweze kuigiza nalo. Sawa sawa. Nenda kasubiri kwenye basi kule utakuja kuita, lakini tafuta dakika 5 hii tafuta jina. Sasa nilikuwa kwa sababu sikuwa nimejitayarisha, mimi nijua kama kawaida naenda tunafanya mazoezi narudi basi.
Eh, eh.
Nitafute jina. Haya nikarudi nikakaa kabisa jina gani jina gani. Sasa nikakumbuka wakati tuko Angola ambayo ndio ilikuwa destination yetu ya mwisho kabla ya kuja huko sasa.
Eh. Eh.
Nani kule kukaa na sinema nyingi za Kirusi, Rusi, Bulgaria, za Soviet countries nyingi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa katika sinema moja huwezi kukosa jina la Natasha.
Mhm.
Waigizaji wengi nani nani Natasha sio Natasha. Kwa hiyo likawa limekaa kichwani. Nikasema okay, kwa nini situmie hili jina?
Limekukaa. Mhm.
Natasha hilo nitalitumia. Haya. Kweli baada ya dakika 5 nikaja kuitwa. Haya twende. Kufika pale Mzee Jongo, umeshapata jina? Akamwambia ndio jina nimepata. Jina gani? Nikamwambia Natasha. Natasha? Jina gani Natasha? Akamwambia hilo hilo baba. Ah, okay. Haya twende twende. Nenda kaigize. Nikafika pale nikaigiza. Kuigiza nikamaliza, nikarudi nyumbani. Mama akaniuliza vipi? Nikamwambia leo nimeigiza.
Eh.
Ah, mama we, kweli? Nikamwambia nimeigiza.
Eh, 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 eh.
Lakini akaniona mwenyewe, naona aliona labda naongopa kwa sababu sikuwa excited.
Eh. Eh, eh, eh.
Basi ikafika nafikiri ilikuwa ni Jumatano, mchezo unaonyeshwa ule.
Mm.
Tumekaa kwenye TV tunaangalia, kweli wakaniona nimeigiza.
Ukajiona.
Mama hongera hongera.
Mm. Sasa wakati Mzee Jongo anakuambia jiandae unakuja kuigiza, walikuambia unaigiza nafasi gani, unaigiza kitu gani?
Hapana. Hapana.
Wananiambia tu njoo uigize. Nikafika pale, hamna mazoezi, hamna nini, nikaambiwa tu haya shika hii. Ilikuwa ni sini ya uchawi ya mazingaombwe, si wale wa kina Mabewa, kuna jamaa walikuwa wanafanya mazingaombwe sijui.
Ehe. Eh, eh.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa ikawa kurudia rudia rudia, kila saa wanarudia rudia.
Eh. Eh. Eh.
Basi kwa kweli sikupenda sana, hata sidhani kama nilifanya vizuri hivyo mimi mwenyewe nilivyojiona.
Eh.
Lakini Jumamosi yake nilipokwenda, mzee Jongo alinisifia, aisee mama umefanya vizuri. Tulipokuwa tumekaa tunaangalia watu wote walikuwa wanakusifia, hongera sana, hongera. Wewe kweli ni muigizaji.
Ah.
Mimi kumbe mimi ni muigizaji. Basi ndo toka hapo nikawa kila nikija tena wananipa scene, wananipa scene. The rest is the story.
Ah, kia Mungu, the rest is the history. Yani nimefurahi hakika, tumetoka mbali sana na hii tasnia.
Sana sana.
Kwa hiyo unaenda set, unaambiwa utaigiza na haujui unaigiza kitu gani, unaambiwa waigiza, unapewa tu nini, unapewa theme kwamba
Yeah. Wanakwambia tu pale pale, unajua hii na nini. Sasa mimi labda kwa sababu wakati ule nilivyo wenzangu labda walikuwa wanapeana, ila ile ilikuwa nafikiri walipungukiwa msanii. Kwa hiyo wakajua siku na mwingine yuko yuko, ndo akaja wakaniita. Kwa hiyo pale sikuwa nimepewa maelezo yote, ni pale pale tu fanya fanya hivi fanya hivi, lakini na vile kwa vile kipaji kilikuwa ndani yangu na nikafanya vizuri.
Hongera sana.